Hufananishi na kupa ibada ya rebo ya sande mashese. Hakuna kama wewe, haufananishi, haufananishi. Hakuna mwenye mfano wa matendo yako. Ndiyo semo yeye mama, mama, mama. Hakuna mwenye upendo kama wewe. Fananishi wala maana unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Unafanya mambo wanadamu kama Yesu, unatoa faraja kama wanadamu kweli haufananishi, fananishi, fananishi, uko peke yako, lakini haufananishi
Na kitu kingine.
Takatifu Mungu wetu na Baba yetu, jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe milele. Wewe ni mkuu sana na mtakatifu sana, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Asante kwa wakati huu mwingine mzuri, asante kwa siku nyingine njema. Usifiwe msalaba, litukuzwe jina lako lililo kuu, linalotuinua kutoka chini kwenda juu. Baba wa mbingu na nchi, ninaomba Yesu kwa uweza wako, mioyo ya watu wako ipate utulivu, isikie na kuelewa, akili zitulie, fahamu zitulie, zikufahamu wewe Mungu mkuu na Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo. Fadhili zako ziwe nasi, ponya kwa huruma zako tena, takasa, inua. Kiza halitasimama, kiza halitafanikiwa. Asante kwa kuwa umekwisha kutenda, asante kwa kuwa umekwisha kukamilisha, asante kwa kuwa umekwisha kutimiza mapenzi yako kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kote pote. Oh, asante kwa sababu magharibi na mashariki ni yako, kaskazini na kusini. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mbingu ni zako na utukufu wote ukurudie wewe Bwana Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele. Roho Mtakatifu, naomba tufundishe, tufunulie kwa uweza wako na kwa jina la Yesu, amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu akubariki sana. Karibu sana upate kusikia neno lake la uzima ambalo linaponya, linabariki na kuinua. Amen. Haleluya. Sema tena amen yenye nguvu. Yes. Ukisema amina yenye nguvu unamaanisha na adui anazidi kuharibiwa.
Amina.
Jina la Yesu liendelee kutukuzwa.
Amen.
Tunamshukuru kwa neema hii anayotujalia kuendelea kuwepo na kuendelea kusikia na kuendelea kuponywa. Atukuzwe yeye, sifa na utukufu ni zake daima.
Amina.
Karibu nikukumbushe kwamba huduma hii inapatikana kwenye YouTube channel kwa jina la Elimlinzi Mbise, na ukishaingia kumbuka kusubscribe ili uendelee kupata siku zote, siku zote. Ni kwa utukufu wa Bwana Yesu tu jambo hilo. Haleluya.
Amen.
Karibu sana usikie neno la Bwana. Sema, e nafsi yangu, pokea neno la Mungu.
Nafsi yangu, Pokea neno la Mungu.
Pokea rohoni.
Pokea rohoni.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilitukuze jina la Yesu.
Nafsi yangu, muhimidi Bwana,
Haleluya.
Amen.
Ninasoma Yohana sura ya 10 naanzia mstari wa 22. Yohana Mtakatifu sura ya 10 naanzia mstari wa 22. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleiman. Basi Wayahudi walimzunguka Wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie wazi wazi. Yesu akawajibu akawaambia, Yesu akawajibu, naliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Naliwaambia lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi nizifanyazo kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tulisikia Yesu anatafuta, anasema nilikuja, nipo au yupo ili kutafuta na kuokoa yule aliyepotea, kile kilichopotea. Yesu yupo kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu yupo kutafuta na kuokoa kilichopotea, alafu anarudisha kuleta kwenye ufalme wake, kwenye zizi la kondoo, kwenye ufalme wake, kwenye mamlaka yake mwenyewe.
Amen.
Anarudisha watu, anawaweka katika zizi. Yesu anakutana na watu wasiomwelewa, wabishi, wapingamizi, waliobeba roho ya dini, waliobeba roho ambayo inawasumbua, wanashindwa kumwelewa Yesu. Wayahudi hawa ambao hawakuwa na roho wa Mungu ndani yao. Wengine walioamini, wengine wameamini, wanajua hivyo, wanamkubali Yesu. Wanamuuliza Yesu, wanamwambia, mbona unatuhangaisha? Tuambie kama ni wewe. Yesu anawaambia, nilikuja kutafuta kilichopotea.
Amina.
Tuambie. Anawaambia, nilishawaambia lakini hamwamini. Nilishawaambia lakini hamwamini, hamsadiki, hamjakubali. Anawaambia, niaminini, kazi ninazozifanya zinashuhudia, kazi ninazozifanya zinashuhudia, zinathibitisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Kazi za Yesu zinathibitisha. Wewe wa leo utaamini kupitia jina hili la Yesu kwamba likiitiwa au tukiliita watu wanapona, nguvu za adui zinaondoka, vifungo vinaondoka, giza linaondoka, na ufalme wa adui unashindwa, na ufalme wetu unaendelea.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunapata kuamini, tunapata kujua kwa hakika yupo anatenda. Hakuna jina lingine linaloweza kuokoa, linaloweza kuponya, linaloleta wokovu katika mwanadamu, ni jina la Yesu peke yake.
Amen. Amina.
Sema ni jina la Yesu peke yake.
Jina la Yesu peke yake.
Katika ujumbe huu Yesu anataka tuelewe. Haya ni mafundisho. Sema haya ni mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika ujumbe huu Yesu anataka tujue, tufahamu, tujitambue, tujithibitishie kwamba tu wana wa Mungu au sio. Mtu atathibitisha mwenyewe, atajua kupitia hiki Yesu alisema. Anasema hivi Yesu, 26, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo. Anawaambia ninyi hamna imani ya kuamini, hamkubali, hamnielewi. Kwa nini? Kwa sababu ninyi sio miongoni mwa kondoo, sio miongoni mwa watu walionifuata, sio miongoni mwa watu walioniamini na kunifuata. Ingekuwa mmeniamini na kunifuata, mngenisikia, mngenielewa, mngenitambua, mngefahamu. Kwa hiyo Yesu hapa anaonyesha wazi namna ya kujitambua, kujithibitishia, kujihakikisha kwamba mimi ni wa Yesu, Maana yake utamsikia na kumfuata, utamwelewa na utamfuata Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anawaambia ninyi hamsadiki kwa sababu hampo miongoni mwa kondoo, hampo miongoni mwa watoto wa Mungu, hampo miongoni mwa waliokombolewa. Sasa walio miongoni mwa waliokombolewa wanamfuata Yesu, wanakaa zizini mwa Yesu, wanakaa kwenye ufalme wa Yesu, wanamfuata Yesu na wanamwelewa Yesu.
Amina.
Haleluya. Ukiona hivyo, huo ni uhakika mimi ni wa Yesu na ninamtumikia Yesu.
Amina.
Anawaambia mmo kwa sababu hamjaamini, hamo miongoni mwa kondoo. Sikiliza mstari wa 27. Kondoo wangu wasikia sauti yangu, nami nawajua na wanifuata. Yesu anasema walio wa, akisema kondoo anatumia, Yesu alitumia mifano sana kufundisha na kuhubiri. Maana yake ni kondoo, watu wanyenyekevu walioamua kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ambao unakweza, ambao unainua, ambao unaponya. Wameamua kulitegemea, kulitumainia jina liokoalo, kwa kuwa hakuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo, ila ni jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Hilo ni jina la Yesu peke yake ndilo lipaswalo kusujudiwa, kuabudiwa, kuaminiwa.
Amina.
Anasema walio wangu waisikia sauti yangu. Ukiwa unasikia sauti ya Yesu, ukiwa unasikia sauti ya Mungu, hiyo inakuthibitishia kwamba wewe umo miongoni mwa kondoo, umo miongoni mwa wana wa Mungu, umo miongoni mwa wateule, umo miongoni mwa wanaoenda mbinguni.
Amina.
Haleluya! Sharti ni muhimu usikie na uelewe na uone unamfuata Yesu, unamfuata Yesu, lakini tu si kumfuata kwamba unasikia na sauti yake. Nasema naisikia wapi sauti, mtumishi? Hayo mahubiri unayoyasikia ndio sauti ya Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sauti unayosikia, usiposikia mafundisho ya neno la Mungu, usiposikia sauti ambayo Mungu anaiachilia kupitia watumishi wake, maana yake humsikii Mungu, kwa sababu Mungu haji kama alivyo, anatumia watu wake walio na roho wake, anawapa neno lake, amewajaza sauti yake, amewajaza roho wake, ili huyo roho aende awahabarishe watu habari njema za ufalme wa mbinguni.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili tu hapa jioni ya leo utaondoka nayo: kujua, kuhakikisha kwamba uwa Mungu. Ngoja kidogo nirudi nyuma, alafu nitarudi tena hapo kwenye Yohana sura ya 10. Angalia sura ya 8. Yesu anaposema katika sura ya 8, Yohana 8, Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa 47. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, sikia hiyo. Haleluya.
Amen.
Yesu anawaambia hivi hao Wayahudi, ni hao, anawaambia yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Habari mbaya sana hiyo. Wanaambiwa ninyi hamnisikii, hamnielewi, ni kwa sababu ninyi si wa Mungu. Yesu anasema aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, aliye wa Mungu huyafahamu maneno yake, huyapokea maneno au mafundisho. Atapokea mafundisho ya Bwana. Aliye wa Mungu atayapokea mafundisho ambayo Bwana ameachilia katika dunia hii, yanaendelea kufundishwa. Aliye wa Bwana atasikia mahubiri, atapokea, na hilo neno linakaa ndani yake.
Neno la Mungu huwa likipokelewa linaingia ndani, likiingia ndani linabadilisha maisha ya mtu. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu likipokelewa, likiingia kwenye maisha ya mtu, linabadilisha maisha ya mtu. Maisha ya mtu yanabadilika, yanakuwa sio vile yalivyokuwa tena. Kama alikuwa ni mtu mwenye kiburi, mtu mwenye jeuri, mtu mkatili, ukatili unaisha, ujeuri unaisha, mabaya yanaondoka, anabadilika kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, linabadilisha. Neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linatengeneza, neno la Mungu linaumba. Hulituma neno lake huwaponya kutoka kwenye maangamizo yao.
Amina.
Hulituma neno lake na kuwatoa watu na kuwaponya watu kutoka kwenye maangamizo yao.
Amina.
Sema tunajifunza.
Tunajifunza.
Bwana Yesu asifiwe. Ukilipokea neno la Mungu, wale waliookoka tunyoshe mkono kidogo tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama hujaokoka okoka. Yaani hiyo ndo saini ya kwenda.
Amina.
Umegonga saini.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na waliookoka lazima maisha yao yawe tofauti na watu wengine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Waliookoka maisha yao lazima yaonekane ya tofauti, tofauti na watu wengine. Dunia ina watu wa Mungu, lakini pia kuna watoto wa Mungu katika dunia hii.
Amina.
Watoto wa Mungu ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo na kuisikia sauti ya Yesu Kristo. Anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Anasema wananijua nami nawajua, nao unifuata, nikiwaita uja, nikiwarudisha urudi, nikiwaelekeza uenda. Akitumwa anaenda, akiitwa anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema walio wangu huisikia sauti yangu. Yesu anawaambia ninyi si wa Mungu kwa sababu hamjalipokea neno la Mungu. Neno la Mungu kwa mara nyingine, Yesu mwenyewe ndio neno la Mungu.
Amina.
Na kweli ya Mungu ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Sura ya Mungu ndio Yesu mwenyewe.
Amina.
Ndivyo Biblia inavyosema, sio maneno yangu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukitaka kujua sura ya Mungu maana yake mtazame Yesu.
Amina.
Ndivyo Biblia inasema. Aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Wewe unayasikia maneno ya Mungu?
Amina.
Unayasikia mafundisho ya Bwana?
Amen.
Kwa hiyo anasema asiyasikia mafundisho maana yake sio wa Mungu. Sasa kama si wa Mungu ni wa nani? Maana yake ni wa dunia, na kama ni wa dunia yuko upande wa shetani. Yesu anawaambia ninyi mko upande wa shetani. Mistari ya nyuma ukisoma hapo anawaambia kabisa kwamba ninyi ni wa ibilisi, mnafanya kazi za ibilisi. Alikuwa muongo na muuaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema ninyi hamsikii ni kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Neno la Mungu likikaa ndani yetu, neno la Mungu likikaa ndani yako, utamsikia Roho wa Mungu, utamwelewa Roho wa Mungu, utasikia sauti ya Mungu na utaielewa sauti ya Mungu, utayasikia mafundisho ya neno lake na utayaelewa hayo mafundisho, utayabeba, yatakaa ndani yako, na yakikaa ndani yako maisha yako yanabadilika.
Amina.
Unakuwa na Ukristo ulioje? Bwana Yesu asifiwe. Ukristo ulioje? Haleluya, asante. Na kwa maana nyingine Ukristo, yani nuru itaonekana. Ukristo wako utakuwa na nuru, kwa sababu Yesu anasema ninyi ni nuru, ninyi ni nuru, tena ni nuru ya ulimwengu huu, tena ni chumvi. Kwa hiyo lazima uonekane kuwa nuru kokote popote, lazima ukaonekane kuwa nuru.
Amina.
Hautakuwa giza tena, kwa sababu umempokea Kristo, na Kristo anaangaza. Aliye na Kristo maisha yake ana mwanga. Aliye na Kristo maisha yake ana mwanga. Aliye na Yesu ndani yake anamwangaza.
Ana nuru ya Bwana ndani yake, anatembea na nuru ya Bwana Yesu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anawaambia ninyi si wa Mungu. Anawaambia aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Aliye wa Mungu. Ukitaka kujua wewe ni wa Mungu, lazima usikie.
Amina.
Urudi kule kwenye sura ya 10. Rudi kwenye sura ile ya 10. Anasema mstari wa 27, Yohana 10:27, kondoo wangu wasikia sauti yangu, nami nawajua nao wanijua. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kondoo au watu wa Yesu wataisikia sauti ya Yesu, wataielewa sauti ya Yesu na watamfuata Yesu, watamtumikia Yesu. Hawatamsikia shetani wala hawatasikia sauti ya udanganyifu, wala hawatakuwa watumishi wa dunia, ila watumishi wa Bwana Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Watamfuata na watamtumikia, watakwenda pamoja naye, wataifuata njia ya Bwana. Mawazo yao na maisha yao yanaonyesha wazi wazi kwamba wao ni wa Mungu. Watadhihirisha kwa maisha yao, watathibitisha kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, wataelewa, watafahamu, watatambua. Mstari wa 20 anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna atakayewapokonya katika mkono wangu. Kwanza, tunapomwamini Yesu tunapata uzima,
Amina.
uzima wa milele.
Amen.
Tunapata uzima wa milele, lakini pia tunapata ulinzi kamili, kwa sababu anasema hakuna mtu atakayewaondoa kwenye mkono wangu, hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Ukishaingia mikononi mwa Yesu, uko salama kwa Yesu, na Yesu atakupa usalama sasa na siku zote, na baadaye anakuja kukunyakua, kukupeleka mahali alikokwenda kukuandalia.
Amen.
Kwa hiyo kwa Yesu tuna usalama wa kutosha, tuna ulinzi wa kutosha, tuna uhakika wa kutosha, tuna maisha ya uhakika, tunao uhakika, tunao uhakika, uhakika wa kwenda mbinguni, tuna ulinzi kamili, tuna usalama kamili, tuna nuru tosha, tuna chumvi tosha.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. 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 Amen. Amina.
Maisha yetu yatakuwa na ladha na tutawapa watu wengine ladha.
Amen.
Maisha yetu yatakuwa na utamu.
Amina.
Ndani ya Yesu kuna utamu, ndani ya Yesu kuna utamu.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndani ya Yesu kuna utamu.
Amen.
Walio na Yesu wana maneno matamu, hawana maneno machungu, na hawana roho za uchungu ndani yao.
Amina. Amen.
Walio na Yesu hawakai na uchungu, maisha yao yanabadilika kabisa.
Amina. Amina.
Waliookoka hawatembei na uchungu tena.
Amen. Amina.
Haleluya, wanabadilishwa.
Amen.
Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha maisha ya mtu, yanabadilika kabisa.
Amina. Amina. Amina.
Atukuzwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tayari unapata mambo mawili, kwamba ukitaka kujihakikisha kwamba uko upande wa Yesu Kristo, kwanza utasikia neno au maneno ya Mungu, utayasikia.
Amina.
La pili, analisema Yesu hapa katika sura ya 10, kondoo wangu wasikia sauti yangu, nami nawapa uzima wa milele. Mstari wa 26, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hamo miongoni mwa kondoo. Kondoo wangu wasikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Utamfuata, utaona kila siku unamfuata Yesu. Kwa la pili ni kumfuata Yesu, unamfuata siku zote za maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unamfuata kokote, popote, katika taabu unamfuata, katika raha unamfuata, katika hali zozote unamfuata.
Amen.
Biblia inasema oh, hata nchi ijapobadilika Lakini Mungu kwetu si ni kimbilio na nguvu, hata nchi ijapotetemeka. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, hata nchi ijapoharibika. Mungu kwetu si ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hata wakati wa mateso, Bwana ni kimbilio letu.
Amina.
Yesu ni kimbilio letu.
Amina.
Hatuna kimbilio jingine. Kwa hiyo anasema utamsikia, lakini utamfuata. Sasa jitafute. Mwambie jirani yako jitafute. Mwambie jirani yako jitafute. Mbona mwambiani? Mwambie jitafute. Haleluya.
Amen.
Jitafute ujipate. Kwamba sasa unasikia sauti ya Bwana. La pili, je, unamfuata? Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu mimi kamwe hakuna kurudi nyuma. Nimeamua, sema nimeamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Jungu. Haleluya sana milele. Amua. Ukishaamua kumfuata Yesu hakuna kugeuka nyuma. Yesu anasema aliyetia jembe kulima kisha akaangalia nyuma hanifai, hanistahili katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ukishaamua ni Yesu, ni Yesu. Hakuna tena habari ya mairizi, hakuna tena habari ya chale kuchanjwa chanjwa chale, hakuna tena habari ya kwenda kwa waganga, hakuna tena habari ya kwenda kwenye mizimu, hakuna tena habari ya kwenda kwenye manogori, hakuna tena habari ya kwenda kwenye ibada za masanamu, hakuna tena habari ya kwenda kwenye ibada makaburini. Achana na ibada za makaburini. Makaburini kuna mifupa, makaburini wamezikwa ambao wameshakuwa mifupa sasa. Oh, mwabudu Bwana peke yake, mtukuze yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanaomfuata Yesu hawafuati miungu tena. Fuate Yesu peke yake. Wanaomwabudu Yesu, walio wa Yesu hawasikii sauti za mashetani, wala sauti za tamaa mbaya, wala sauti za dunia. Dunia ina sauti, dunia ina sauti. Hawazifuati sauti za dunia tena, lakini wanaifuata sauti ya Bwana.
Amina.
Walio wa Bwana wanaketi na Bwana. Walio wa Bwana wanakwenda na Bwana. Walio wa Bwana wanamsikia Bwana. Walio wa Bwana wanamtumikia huyo Bwana Yesu. Walio wa Bwana Yesu wanamuelewa Bwana Yesu. Walio wa Bwana Yesu wanampenda Bwana Yesu. Haleluya! Wadada wazuri barabarani, walio wadada wa Yesu wanakimbilia kwa Yesu, hawakimbilii nyumbani, wanakimbilia kwa Yesu, wanakaa nyumbani mwa Bwana, wanamtukuza Jehova. Nafsi yako ichazwe na ishibishwe kumpenda Yesu, kumwabudu Yesu, kumfuata Yesu, kumsikia Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamsikia, tunamwelewa, tunamfuata, tunamtumikia. Hakuna tena kujiungamanisha na madhabahu za miungu, au niseme na madhabahu za uovu, au na maagano mabaya ya mizimu na ya mababu. Mababu tunawaweka kando, mambo ya mababu tunayaweka kando, tunafuata mambo ya mzee wa siku na Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amina.
Hao ndio watu wa Yesu.
Amina.
Watu wa Yesu wakiambiwa acha, wanaacha. Wakiambiwa rudi, wanarudi. Wakiambiwa nenda, wanakwenda. Wakiambiwa inuka, wanainuka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Yesu wanasikia sauti ya Yesu. Unasikia sauti ya Bwana? Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Yaniita nije kwake, yaniita nimfuate. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Je, unaisikia sauti ya Bwana watu wa Jungu? Jungu, sikia sauti ya Bwana. Nchi ya Jungu, sikia sauti ya Bwana. Tanzania, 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 sikia sauti ya Bwana Yesu.
Tanzania, sikia sauti ya Bwana Yesu. Sikia sauti ya Bwana na mfuate Bwana Yesu. Tembea kwenye mapenzi ya Bwana. Walio wa Yesu wasikii sauti ya pombe tena ikiwaambia nenda kwenye pombe, au nenda kwenye uganga, au nenda kwenye uovu. Hiyo sauti inafungiwa milango, inazuiliwa, haingii moyoni. Itakuja lakini itaondolewa. Sikia sauti ya Bwana, mfuate Bwana. Tumikie Yesu. Iko raha ndani ya Yesu. Isikie sauti yake, kwa sababu yuko anasema nasi. Anasema nasi asubuhi, anasema nasi jioni, anasema nasi mchana, anasema nasi usiku, anasema nasi nyakati zote na wakati wote. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Mungu, sikia sauti yake na itii sauti yake, ifuate sauti yake, mfuate Bwana Yesu siku zote za maisha yako. Watu waseme huyu ni wa Yesu, kwa sababu anaishi maisha ya Yesu. Ukristo ni maisha ya Yesu. Ukristo ni maisha ya Yesu. Ukristo ni maisha ya Yesu. Ni maisha ya Bwana Yesu. Ni kutumika katika uwepo na katika njia na katika uweza wa Yesu.
Amina.
Ni kutumika kwenye ufalme wa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kule nyuma wote. Ni kutumika ndani ya Kristo, ni kukaa ndani ya Kristo, ni kukaa ndani ya Bwana. Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Amen. Nasikia
sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, yaniita,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Yesu inaita, inaita,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
sikia,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana inaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana inaniita, nasikia sauti,
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti
ya Bwana sema, nasikia sauti,
ya Bwana yaniita, haleluya.
oh, Nasikia
sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
oh, Oh, yakuita na wewe baba, yakuita na wewe mama, hebu sikia sauti ya Bwana yakuita, haleluya. Yakuita wewe kijana, yakuita na wewe mzee, hata wewe mtoto sikia, inakuita, nasikia sauti,
Sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
oh, nasikia sauti ya Bwana, nasikia sauti ya Bwana, nasikia sauti ya Bwana, nasikia sauti ya Yesu. Aya, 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 niita. Mtu mmoja acheze kidogo mbele za Bwana. Aya, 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 aya. Wanaosikia sauti ya Bwana wako wapi? Kondoo wangu wanijua na sauti yangu wanaisikia. Nisikie vigelegele vya kondoo wa Bwana.
Kwa Yesu. Wa, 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 wa. Ongeza na miruzi na vigelegele Baba. Kuita wewe mulevi, ya kuita wewe muzinzi, hebu sikia sauti ya Bwana inakuita, haleluya, inakuita unayesengenya, inakuita unayechonganisha, hebu sikia sauti ya Bwana inakuita, anasikia sauti
Ya sauti ya Bwana.
Anasikia sauti ya Bwana. Inaniita, ninasikia sauti ya Bwana. Nasikia, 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 nasikia. Sema ninasikia sauti ya Bwana. Yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana. Yaniita, haleluya.
Haleluya. Chukua sadaka yako, shika sadaka yako uliyejiandaa kwa sadaka. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ninaomba likaendelee kufanyika baraka, uponyaji na nguvu ndani yetu. Kila aliyesikia, nguvu yako ikamjaze siku zote. Naomba bariki na sadaka ambazo watoto wako tunakutolea, iwe kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Bariki kila mmoja, kila mmoja, sasa na wakati wote, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye maombi. Karibu mtolee Mungu sadaka. Nasikia kuitwa na sauti iwe kwa damu haya kwa nasikia wito
Nimesogea, nimesogea mtini pako, mtini pako, unisafi kwa damu, unisafi kwa damu yako, ni kwako Yesu unijuvia mapenzi imani tuma ni amani radhi hapa na mbinguni. Yesu unijuvia kama Yesu unijuvia mapenzi na mapenzi imani tumai tumai ni amani radhi saba na mbinguni nimesogea, Mtini kwako, mtini naomba unisafi kwa damu,
Ni safi kwa damu ya
Amina. Anayetaka kuokoka, nyosha mkono tuombe pamoja. Unayehitaji kuokoka, nyosha mkono wako tupate kuomba pamoja. Unayehitaji, unayesikia okoka, okoka, nyosha mkono. Nafasi unapewa, itumie hiyo nafasi. Kama unahitaji kuokoka, kabla ya maombi, kabla ya kuombea maombi mengine, kama unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako. Unayehitaji kuokoka. Sikia anakufuata huyo. Sikiliza. Unahitaji kuokoka, kama hujaokoka, kama hujaokoka. Asante mama. Sema sala hii pamoja nami. Sema, e Mungu wangu na muumba wangu na Mwokozi wangu, naomba unirehemu, unisamehe kwa damu yako ya msalabani.
Muumba wangu na Mwokozi wangu, naomba unirehemu, unisamehe kwa damu yako ya msalabani.
Ninakuomba Yesu, uyafute makosa yangu na dhambi yote, unipokee leo niwe mtoto wako.
Ninakuomba Yesu, ufute makosa yangu na dhambi yote, unipokee leo niwe mtoto wako.
Naomba nitakase, nijaze na Roho wako, nikutumikie maisha yangu yote.
Naomba nitakase, nijaze na Roho wako, nikutumikie maisha yangu yote.
Bwana Yesu, naomba niondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naomba liondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Roho wako wa uzima aingie ndani yangu, naomba nijaze uweza na nguvu zako.
Roho wako wa uzima aingie ndani yangu. Naomba nijaze uweza na nguvu zako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, kwa ajili ya mtu aliyeokoka, ninaomba mbariki na kumjaza uweza na nguvu, akutumikie daima, sasa na hata milele. Amen. Fanya tu kama nilivyofanya mkono wako. Sema, ee Bwana Yesu, mwenye uweza, mwenye neema, ninakuomba sikio la usikivu.
Ee Bwana Yesu, mwenye uweza, mwenye neema, ninakuomba sikio la usikivu.
Ee Bwana Yesu, muumba, muweza, ninaomba usikivu, ninaomba sikio la usikivu, sikio la usikivu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Sikio la usikivu likawe na mimi, niwe na sikio siku zote, sikio la ndani na jicho la ndani, sikio la ndani na ufahamu wa ndani, fahamu wa rohoni, ingia ndani yangu, ukae na mimi milele. Nikuelewe Yesu, nikusikie Yesu, nikuone wewe maisha yangu yote. E Baba mwenye neema na rehema, nibariki nami, uniponye nami kwa uweza wako. Gusa moyo wangu, gusa sikio langu. E sikio, sikia neno la Bwana kila siku, kila wakati. Sikio la ndani, sikio la nje, funguka tangu leo. Msikie Yesu, ufahamu wangu, mfahamu Bwana na uweza wake na nguvu zake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Baba kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Mwokozi kwa uweza wako, kwa jina la Yesu. Weka tu mkono wako hivyo. Bwana Yesu, nakushukuru. Naomba Roho wako awe na watu wako, masikio yapate kusikia, sikio la mtu likasikie. Kila mtu aliyeko hapa, hata aliye kwenye YouTube channel popote sasa, Bwana, na watu wa mji huu wote, sauti yako iliyonenwa hapa na itakayonenwa, itakayohubiriwa, wakaisikia hiyo sauti, wapate kuponywa, wasikie neno lako, wasikie sauti yako, wakaelewe. Nami naikemea ile roho ya uzito nayozuia kusikia neno na kukemea adui kwa jina la Yesu. Achia sikio, achia sikio, achia sikio, achia masikio ya watu wa Mungu wapate kumwelewa, pate kusikia neno lake lenye uzima kwa jina la Yesu. Uponywe sasa sikio lako na uisikie sauti ya Bwana na uvikwe na uweza kwa Roho wake. Tumikie Bwana Yesu kwa jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu. Baba, wabariki na kuwajaza neema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kama kuna mtu unasikia shida ndani ya mwili wako, karibu tupate kuomba. Karibu tuweze kuomba hapa.